Hayo mambo maanani. Your Excellency, jambo la kwanza ambaye inaguza kabisa the hearts of these people ni barabara ambayo ilikwama, ambayo inaanzia hapa Kenol, inapita hapa mpaka Kathiani, all the way mpaka Kaani. Hiyo barabara wakati wa muhula uliopita na ikakwama. Wananchi wa Kathiani wanatamani sana hiyo barabara iweze kumalizika ndio waweze kupata Jambo la pili, Your Excellency, ni kwamba hapa ambapo tupo saa hizi kwa hii kiwanja, hata wakati mwingine nilikuja hapa kuangalia mchezo na nikaulizwa na wakaaji wa hapa, hii kiwanja itengenezwe vizuri. Nilituma tingatinga, lakini unaona kazi ile imefanyika sio ile standard tunataka. Wananchi wa hapa wanaomba, kwa sababu umetusaidia kuanzisha Talent Academy pale Mwala kule Yatta ambao ndio Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anaelekea, na sehemu nyingine ya kule Matungulu. Hawa wananchi wanaomba uwasaidie kupata Talent Academy hapa, Youth Sports Academy, na pia hii uwanja iweze kutengenezwa vizuri. Jambo lingine, Your Excellency, wameomba ni kwamba kuna units ambazo ziligazetiwa. They are administrative units that were gazetted and they are yet to be operationalized. Na najua hiyo unaweza tena kwa umaarufu wako kama ndio former CS wa mambo ya interior, tunakuomba utusaidie hapa Kathiani ndio hizi locations zianze kuwa operational. Ya kwanza ni Thinu location, Miumbuni location, Mbee location, Ithaini location na Kaani location. Your Excellency, kuna chief wa Mitaboni ambaye amekuwa na act for a very long time, anaitwa Francis Muindi Kimondio. Tungeomba mikakati ile inafanyikanga ndio tukuwe na substantive chief ifanyike kwa haraka, ndio chief aweze kutumia kalamu yake vile inavyofaa. Hawa wananchi wanasema hawana stima, usaidie juhudi juu chini ndio watu waweze kupata miradi zaidi ya ile last mile, stima iweze kukaribia kwa maboma yao. Your Excellency, through your office, when I was a chairman wa Energy Committee, nilisaidiana na hawa wananchi wa hapa kupitia MCA wa hapa ambaye anaitwa Kito, na tukafanya street lighting kwa hii market kwa hapa inaitwa Mitaboni, na pia tumefanya street lighting kwa market ingine inaitwa Kathiani, na pia tukaweka high mast kule Kaani. Lakini kuna soko mingi sana ambazo pia tunataka tusaidiane. Hata hizo zenye tumeweka bado hazija cover the entire coverage ya soko zetu. Kwa hivyo pia katika hiyo area utukumbuke sana. Nikikimalizia, pia hii area wanaomba usaidizi wa kuanzisha KMTC huku Kathiani, na nimesikia ni kama wanajaribu kupendekeza sana hii area ya Mitaboni. Basi kwa hayo mengi, najua kuna mengi ambayo mmesema, lakini tutaendelea kufanya kazi pamoja kwa sababu tumesema lazima tutembee hii safari pamoja. Ama mmesema namna gani? Na mkasema nyinyi mnataka milango yote ifunguliwe na mkakaribisha rais hapa. Na wangapi nataka kuona kwa mikono mnasema rais akaribishwa hapa na deputy wakaribishwa hapa, ndio tuweze kufungua milango hii kazi iweze kufanyika, kwa sababu tunasema kama si sasa ni sasa hivi. Hatuwezi ngojea miaka 10, miaka 20 ndio tuweze kupata maendeleo. Lazima hiyo maendeleo ipatikane sasa na sasa hivi. Na njia ya kufanya hivyo ni tushirikiane na nyinyi, tukule hii serikali ambayo iko hapa. Msidanganywe kuna ingine. Serikali ni hii na ni mzuri. Yule ambaye anakudanganya ni serikali mbaya. Ndio mmoja alikuwa anang'ang'ana huko arudi, wakati tulikuwa tuna impeach, alikuwa anataka kurudi kwa kazi gani kama serikali ni mbaya?
Ni mzuri kwa sababu hata hao wenye wanalia huko nje, wakati walikuwa na nafasi hawakusema ni mbaya. Wakati walikuwa wanafukuzwa walikuwa wanakatalia ndani, which means kuna mambo mzuri. Tukule pamoja hii asali na tukaribishe rais hapa na William Ruto na deputy wake, ndio tuweze kusonga pamoja, kwa sababu rais wa Kenya amesema hatuwezi kuacha constituency yote nyuma, whether ilipigia yeye kura ama haikupiga, tutasonga sisi sote pamoja. Basi kwa hayo mengi, nataka nimkaribishe His Excellency the Deputy.